Habarini za leo ndugu zangu, ni mimi Susan. Ningependa kukushirikisha mawili matatu ambayo najua kwamba yanazungumzwa katika majumba yetu, nyumbani kwetu, manyumbani kwetu, yanazungumzwa kwenye community yako, kwenye vyombo vya habari, na wenyewe sisi tumesha experience. Na hii ni habari ya kupanda kwa gharama za maisha. Kila kitu kinakuwa juu, kazi zinakuwa ni ngumu kupatikana, gharama za nyumba zinapanda, vyakula, huduma za afya. Yaani huu ni mwezi wa 12, mwezi ujao ambao ni mwaka ujao, mambo yanaenda kugeuka sana. Huduma ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye wale ambao wana qualify kwa Medicaid na Medicare, kuna vitu ambavyo vinaenda kurekebishwa. Yaani kuna huduma ambazo hazitapatikana. Na hata wale watakaopata, kuna ugumu, hautakuwa kama kawaida kwamba unaomba unapata. Kuna vigezo vya ziada. Kwa maana hiyo wengi hawataweza kupata hizo huduma. Na huduma za afya ni balaa, ni balaa. Ukija kwenye vitu vingine, groceries ni hatari. Kila duka, kila mahali. Biashara zinafungwa. Nenda kwenye mall, biashara zinafungwa. Vitu vimekuwa ni ghali mno. Sasa ni wakati wa sisi kujipanga sawa sawa. Yale ambayo wenyeji wetu wamekuwa wanayafanya kukabiliana na changamoto za maisha, vitu ambavyo sisi hatukuwahi kuvifikiria, itabidi tuanze kuvichukua. Itabidi tuanze kuchukua hatua ambazo hatukuwahi kufikiria tutazichukua. Tunajua sisi ni wachapakazi. Sasa kama kazi haipo unafanyaje? Na hata kama kazi ikipatikana, hauna msaada kuweza kukidhi mahitaji mengine ya muhimu, huo mshahara hauwezi kumudu kukamilisha huduma zako ambazo zimeenda kupanda. Vyakula vimekwenda juu, gasi imekwenda juu, bima zimekwenda juu, kodi zimekwenda juu. Itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ndugu zangu, inabidi tuanze kuwa na desturi za kushirikishana na za kuweza kupambaniana. Ipo program ambayo inakwenda kumsaidia yeyote ambaye anatumia simu za mikononi au ana internet au analipia umeme au gas, kuweza kumsaidia kukata gharama za kila mwezi kwa kiwango kikubwa. Yaani nina maana kwamba kuna nafasi ya wewe hata kuwa na huduma ya simu ya mkononi bure kwa miezi 12 mpaka 24 na gharama zako za internet. Ndugu zangu, tuwasiliane, tushirikishane. Hauhitaji kutoa senti 5 ya ziada kuingia katika huu mchakato. Huhitaji senti 5. Huu mchakato ni kwa ajili ya kukata matumizi yako, yani gharama za bili zako. Ndio lengo la huu mchakato. Kwa hiyo asije kuambia mtu kwamba ili kuingia katika huu mchakato unatakiwa kulipia. Hapana. Huu mchakato ni kwa ajili ya kurekebisha, kupunguza gharama zile zile unazozilipia kila mwezi, kuzipunguza.
Kwa mfano, kama ulikuwa unalipia dola 90, utaishia kulipia 50. Ulikuwa unalipia 200, itakwenda chini. Kwa hiyo huu ni mfumo wa kukusaidia wewe kupunguza gharama ya vitu ambavyo tayari unavilipia. Huduma ambazo unazipata utaendelea nazo kama kawaida. Hautachomolewa kwenye huduma na hautaombwa hela ya ziada, bali utapata ahueni katika malipo yako ya kila mwezi. Binafsi nimejikita na chochote nitakachoweza kupunguza, bado naendelea kufuatilia vingine. Viko vingi. Tuwasiliane. Inbox me. Unajua namba yangu ya simu, nitumie ujumbe. Tutayajenga. Hapa lazima kimeeleweka. Penye umoja pana nguvu. Penye upendo, jamani, hakuna kinachoharibika. Kwenye kupambaniana ni mahesabu tofauti. Tuko pamoja. Asanteni.